Namnam. Basi kama kawaida zangu huwa ninaleteni masomo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa elimu aliyonijalia, basi ni huwa nawapatieni kidogo kidogo na kuwagaweni elimu. Elimu ni bahari na bahari imejaa hapa, basi lazima niwamwagie bahari ili mjifunze vizuri masomo yangu. Si mwingine ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi ninawaletea leo maajabu ya kiporo au maajabu ya ugali. Kiporo kina matumizi mengi sana. Ndio maana niliwaeleza katika vipindi vyangu, kila unachokiona katika dunia hii ni dawa, ila matumizi ndio hujui. Msikilizaji na mtazamaji, nisikilize vizuri maajabu yangu ninayokuletea kwa karama kubwa niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao mko mbali, mna matatizo, unaona kufika kwa Dr. Sharifu itatumia gharama sana au nakaa mbali, lakini unaweza ukajaribu hii njia. Isipokusaidia njia hizi, fika ofisini unione mimi kama mimi, na nitakusaidia kwa uwezo niliojaliwa na Mwenyezi Mungu, na utaenda ukinishukuru na utaenda ukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa elimu ninazokuletea zenye maarifa makubwa, sio zile za kisanii. Nakufundisha elimu kubwa sana ambazo nimejaliwa, na kufundisha madawa mengi ambayo nimejaliwa. Ninazo dawa nzuri za kuwafundisheni ambazo hata sijaweza kuzizungumzia. Yaani hapa kila ugonjwa hapa una dawa yake. Wewe unabanwa na kifua ujue nina dawa za kila aina. Nina miti ya kila aina. Tatizo linakusumbua, usipate usumbufu kwamba hamna tiba, unakuta hujapata dawa sahihi na ugonjwa wako. Kwa sababu kuna mtu unamuendea kitu hajui au dawa afahamu, anakwambia ndio ninayo, wakati anakudanganya. Sasa tiba za zamani na tiba za sasa hivi watu hawaangalii usahihi wa tiba. Yeye anachoangalia kazi tu, hata kama dawa hana, hataki kujifunza au akajua, atakwambia ninaweza, kumbe hata hajui chochote. Yaani ni shida uongeze shida. Sasa inafika mtu unateseka na kitu kinakuhangaisha, unasema mimi nishazunguka bwana, mimi hamna dawa ya namna hii, hakuna dawa, nimetibiwa, nimepelekwa wapi, wamekuja watu, hamna, hawajajua dawa sahihi. Anakwambia anaweza na wakati hajui. Basi nisikilize kwa machache hayo, mimi wanakushauri na wanakufundisha. Basi inshallah kwa uwezo niliojaliwa Mwenyezi Mungu, kiporo hichi kinatumia katika masuala mengi. Kwanza kiporo, mtu ulio na mazingira makubwa, kinga haitakiwi kutumia sana kiporo, hilo uelewe. Kiporo kinatumika katika masuala ya kinga, ya kutengeneza dawa za kinga. Kiporo kinatumika katika dawa za mvuto, unielewe. Kiporo ndio maana kikabakizwa. Kubakizwa kule ni bahati kubwa sana, ina mambo mazuri. Sasa inakupa faida chache chache. Kiporo hichi kinatumika kuita mtu, au ni maajabu ya kiporo. Kiporo hichi kwa wale mko mbali, mna mikosi mikosi, kama sio mikosi ya kulogwa sana, mikosi tu ya kawaida. Chukua kiporo chako vizuri, unga wake minyaminya vizuri, tia kwenye maji, au kama kuna ukoko pia mabakizo yaliyobaki changanya pamoja. Chukua miski yako tia humo kwenye maji. Chukua rose water au rose marashi tia humo, halafu ichemke vizuri, kahoge kwa manuizi unavyotaka. Nyingine jivushe, jivushe hata siku 7, na nyingine koga. Halafu kama mikosi yako ni ya kichini, sio ya kuchezewa sana, kulogwa sana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itaondoka, utarudi katika hali yako vizuri. Au ni maajabu ya kiporo. Kazi ndogo, au ukachukua na maji ya bahari ukachanganya, ya ziwa ukachanganya, ya mtoni ukachanganya, ukawa unatumia kukoga. Utafurahi, vitu vidogo lakini vina faida kubwa. Kiporo hichi hichi unachokiona kinatumika kuchanganya na dawa kufukuza watu wabaya, wachawi wanakufuata. Unachukua kiporo hichi, unaweka kinga yako vizuri, unachomeka vizuri, unarusha mashariki, unarusha magharibi, unarusha kaskazini, kusini, pande nne za dunia, ukirani. Kama kuna watu wabaya wanakufuatilia, iwe majambazi, iwe wakina nani, wewe puliza ukisema unavyotaka. Kiporo hichi hichi inaweza kikatuma kombora kwenda sehemu, ukachoma dawa yako ukasema unavyotaka, jambo litatokea kule utakapokuwa umetuma. Au ni maajabu ya kiporo.
Kina siri kubwa sana. Nimekupa faida chache zitakusaidia kwa elimu niliyokuletea, na kama utahitaji zaidi nitaendelea kuwafundisheni zaidi. Namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890. Inapatikana WhatsApp, inapatikana Imo. Namba nyingine ya Kenya alama ya kujumlisha 254717979806. Napatikana wapi? Nina ofisi Mwanza, jijini Mwanza, maeneo ya National. Nina ofisi pia, nina ofisi Nakuru nchini Kenya pia. Ukinihitaji zaidi kwa mawasiliano zaidi, basi unaweza ukanipata kwa namba hizo au ukafika ofisini inshallah.
Ndugu msikilizaji na ndugu mfuatiliaji YouTube, basi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, akaumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Baba, wewe ndiye kuabudu na wewe ndiye nakutegemea kila kazi, na kwa uwezo ulionijalia mpaka kufikia katika wakati huu nikiwa na afya nzuri, na pia nikiamini na wenzangu mkiwa na afya nzuri, basi lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako leo nimeamua kuwaletea dawa ili waja wako waweze kujifundisha, ili wako waweze kujitibu na walionayo. Basi sitakuwa mwingi wa mchoyo kwa uwezo kujia na ukaweza kunisaidia kupata elimu hii na kuwa na ujuzi mbalimbali ambao umenibariki mikono yangu bila kuwa kunibariki mikono yangu kuwa ya kushughulikia watu na wanapona vizuri kwa uwezo wako Baba. Mganga ni wewe, mimi ni nguvu tu, umenipa tu uwezo wa kushika dawa zako na nafanya kazi zako na zinafanya kazi. Basi mganga ni Mwenyezi Mungu, mimi kazi yangu ni kuchukua dawa na kuwapa wagonjwa wako na kuwapatia tiba, na tiba inawasaidia basi na wanakuwa na imani Mwenyezi Mungu ndiye anayewajibu, bali mimi ni kushika dawa na kufanya dawa, basi dawa inakubalika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bila yeye dawa haiwezi kafanya kazi, bila yeye Mwenyezi Mungu kukubali, hiyo dawa haiwezi kafanya kitu chochote. Basi leo nimekuletea hapa mbele yetu, kwa wengine wanaita ndulele, kwa wengine wanaita matulatula. Haya ni matunda ya matulatula au ndulele. Basi leo nakupa faida yake. Unaweza ukakata matunda tunda ya ndulele, ukazikata vizuri, ukaweka katika chombo chako, sufuria, ukachemsha vizuri, ukajifusha kama una tatizo la uchawi mwilini au mtoto wako analialia usiku halali, basi mfushe hizi ndulele. Pia kwa wale wanaume ambao wanasumbuka, wanasema bwana mzee hawiki vizuri, basi kata hizi ndulele, chemsha vizuri, basi utakuwa unatumia kunywa kikombe kimoja jioni, tumia ndani ya siku 7 au siku 14, mzee atawika vizuri na atawika sawasawa, na atafanya kazi vizuri. Pia ndulele hizi unaweza ukazitumia kama kinga, kuweka katika mfuko wako, basi ni kinga tosha ya kuzuia chuma ulete na kuzuia tena mbaya. Au na biashara yako wewe ni machinga, chukua ndulele hata unaweka moja kwenye biashara zako, au kama wewe ni mama ntilie, weka kwenye kisanduku chako. Pia kama wewe unafanya kazi yote ile, basi chukua tunda hili moja weka kwenye kazi yote unaifanya, na Mwenyezi Mungu atakusaidia na itasaidia kukingia ule ubaya au zile husuda za watu wabaya. Pia ndulele hizi unaweza ukazitumia ukachomeka katika nyumba yako, kona nne za nyumba. Pia zinasaidia kufukuza fukuza wachawi ili wasiweze kuingia ingia katika nyumba yako. Pia ndulele hizi unaweza ukazitumia kwa ajili unaenda safari au unaenda ugeni sehemu ufike salama, basi chukua ndulele hizi moja, rusha mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, pande nne za dunia, basi nenda safari yako utafika salama bila tatizo lolote. Hiyo ndio uwezo wa ndulele au matulatula. Pia matunda haya yana mambo mengi, yana shughuli nyingi, yanachanganywa na baadhi ya dawa, yanafanya mambo mengi ya ajabu. Hizi ni ndulele tu, lakini zina maajabu sana. Ukianzia mti wake una mambo mengi, ukija kwenye matawi una mambo mengi, mizizi usiseme. Basi faida niliyowapatia itawasaidia, niongezee faida kidogo ya matawi yake. Wewe kama ni mtu una maradhi yale ya kisonono, basi chemsha, tumia kunywa. Kama una kaswende tumia kunywa. Kama una magonjwa ya zinaa basi unatumia kuchemsha yale majani yake, unatumia kunywa, basi atakusaidia tatizo hilo na utakuwa vizuri. Basi faida niliyokupatia itakusaidia, basi wewe fanya. Kwa hiyo niliyowapatia elimu ndogo, basi itawasaidieni. Basi unaweza kupata namba yangu za simu ukaandika 0745 38 alafu 28 alafu 90, au ukaandika alama ya kujumlisha 255 7 45 38 28 90. Namba za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90, namba za WhatsApp. Pia unaweza ukanipata Facebook, ukaingia pale search ukaandika Dr. Sharifu Sharifu, ukapata maelekezo yangu na huduma zangu vizuri nazozitoa. Pia unaweza ukanipata imo au unaweza ukanipata kama nilivyokueleza. Basi ukiwa na shida yoyote, tatizo lolote, basi nipigie simu, wasiliana moja kwa moja kupitia namba nilizokutajia. Basi Mwenyezi Mungu atakusaidia popote ulipo, wewe wasiliana au kwa ushauri zaidi.